Katika kuadhimisha sherehe hizi tumezungumza na wenzetu wa Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na shirika la TANAPA kuomba kwamba katika weekend, kwa sababu maadhimisho haya yatafanyika siku za weekend tarehe 3 na tarehe 4. Kwa hiyo kwa siku tatu Watanzania wote wataingia bure bila kiingilio katika mbuga za wanyama za nchi yetu. Naomba nirudie. Kwa siku tatu mfululizo, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, Watanzania kwa maana ya tarehe 2, tarehe 3 na tarehe 4, Watanzania wataweza kuingia kwenye mbuga za wanyama bure. Dhumuni ni waone kwamba zile mbuga za wanyama na kuwepo kwake na wanyama kuwepo kunatokana na uhifadhi wa mazingira, lakini pia kuwasogeza karibu na mazingira asili ili kuendana na ile dhana ya connecting people to nature, kuwaunganisha watu na mazingira ya asili. Kwa hiyo hiyo ni ofa ambayo tunaomba pia muitangaze kwa Watanzania. Kwa hiyo kama unaishi maeneo ya karibu na Arusha, unaweza kwenda Arusha National Park, unaweza kwenda Kilimanjaro National Park, unaweza kwenda Serengeti, unaweza kwenda Seronera, Ngorongoro na kwingineko. Kama unaishi huku kuna Ruaha National Park, kama unaishi Dar es Salaam kuna Saadani na kadhalika, kuna Mikumi. Mbuga zetu zimetapakaa nchi nzima, kuna Katavi na kwingineko. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba Watanzania watatumia fursa hii kama sehemu ya maadhimisho ya siku ya mazingira duniani. Labda tu ni tofautishe kati ya usafi wa mazingira na hifadhi ya mazingira. Hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Hifadhi ya mazingira ni pana zaidi. Tunazungumzia bioanuwai, tunazungumzia vyanzo vya maji, tunazungumzia kilimo endelevu, tunazungumzia ufugaji endelevu na vitu kama hivyo. Kwa sisi hapa ofisini kwetu tunahusika na hifadhi ya mazingira katika upana wake. Tunasikitika sana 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 tunapoona fukwe nzuri lakini zimejaa takataka. Kwa hiyo tunatoa rai kwa mamlaka husika, hasa serikali za mitaa, kwa sababu serikali za mitaa ndizo zinahusika moja kwa moja na usafi katika maeneo yao, halmashauri. Kwa hiyo kama mtaa ni mchafu, mtendaji wa mtaa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa umeshindwa kufanya kazi yao, na kama manispaa ni chafu, mkurugenzi wa manispaa na meya wa manispaa wameshindwa kufanya kazi yao. Kama wilaya nzima ni chafu, viongozi wa wilaya wameshindwa kufanya kazi yao. Kama mkoa ni mchafu, mkuu wa mkoa ameshindwa kufanya kazi yake, kwa sababu maswala ya uchafu, masoko na nini yapo chini ya manispaa na mamlaka za mikoa na serikali za mitaa.
Mimi naitwa Mama Maria. Katika kumbukumbu ya mazingira, mwalimu alikuwa anapenda sana mazingira. Anasema sisi kizazi chetu tusipoangalia tunawaibia vizazi vijayo, kwa maana hatujali kutengeneza mazingira yetu. Kwa bahati nzuri, kijiji chetu cha Butiama Mwitongo, ambapo kumbukumbu ya baba wa taifa alivyokuwa anapenda sana mazingira, serikali ya awamu ya tano imefanya kuwakumbusha Watanzania katika kumbukumbu ya mazingira duniani. Na kwa maana somo lake alipokuwa mwalimu alikuwa anafundisha biology na alikuwa anapenda mmea sana, penda kujifunza. Mmoja anasema kwamba ni aibu mimi niwe na mgeni katika nchi yangu, ananiuliza ule mtu unaitwaje, niseme kwamba mimi siujui. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, tuungane pamoja. Karibuni Butiama.